KASACO TV, we make it happen.
Hii ni zone ya 9 na hii ni Kasaco TV Lopa P Captain Eli Milagroso ni bora John Robert, na karibu sana kwenye mechi ya mwisho, hatua ya mwisho hii ya robo finali watoto wadogo cup kati ya Asku na vijana hawa wa timu ya Manyota Etoile Football Club, timu ambayo inaendeshwa na kocha Maredhe Kilozo. Na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia mchana wa leo ni pamoja na golikipa ingizo jipya hili ambaye ni Katos Natali Kabumbu, limeanza Omar Jacques. Cheza mpira mwembamba sana kwa Evarist Asa Msembwa. Asa anauinua juu, Belva anakataa ile. Giba mtaalamu amewakata, wamekubali. Msimbwa cheza katikati pale, ondoka na mali Ngena, mwaga maji katikati. Omar amefanya block na imekuwa ni mali ya kwanza ile ya kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Msimbwa tayari ameanza jaribu kucheza kabumbu, imezama nje, imeelea nje na imekuwa tena ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Etoile, na amechukua Evariste Msembwa. Anaanza mpira mwembamba sana kwa Asa. Asa na relax, cheza mwalimu wa kandanda huyu Samueli, poteza mali ile. Celeste Kashindi weka kumtafuta Songro Super Maestro Celestin, cheza sifuri kabisa. Ismail Kashindi Celestin Super Sunday, cheza vizuri sana, kabumbu imekandwa ile. Sunday anakutana na Simba. Simba kweli kweli imecheza tayari na imekuwa mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Asku. Mali imekuwa ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya Etoile. Kashindi Celestin anachukua kandanda ile. Mwanza katikati pale kumtafuta Sunday Mamba, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Msimbwa. Kabumbu inaishi, Lolonga anauokoa ule, cheza vizuri sana Jeza Ismail Belva, Omari Jacques. Evariste anajaribu kucheza lakini Lave Naoza Mangala huyu ameutoa nje na umekuwa ni wa kurushwa tayari kwa faida Evariste tena mwekea Hulu Mamba, Lolonga ameucheza na ni kona ya kwanza mchezo. Wanapata timu ya Etoile na kupiga jezi nambari 10 ambaye ni Jacques. Ni kona ya kwanza ya mchezo na mshindi wa mchezo huu atakutana moja kwa moja na timu ya Abeke. Jipanga kupiga kona, lakini anaomba radhi kwamba mashabiki wanamzuru. Mwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo, mpira umepita nje na unakuwa ambao hauna madhara zaidi. Weka chini golikipa huyu wa timu ya Asku, na tayari ameuanza kwa Simba. Simba kweli kweli, Eninga cheza katikati, Simba ameukataa. Ismail Jeza, Samueli mzee wa Bwaxi anamwaga maji katikati, cheza vizuri. Asa Giba jaribu kufanya block, Tarana Mamba cheza kwa Omar Jacques, cheza vizuri kwa Kashindi Celestin, cheza kwa Jacques. Pesi imezidi viwango vya Sande Super Songolo na imekuwa ni goal kick. Nasimamisha vizuri goalkeeper wa timu ya O3 ambaye ni Joshua Mae. Cheza kwa Simba, Kashindi Celestin anaukataa, cheza Giba Ngena, ficha mali ile vizuri, cheza vizuri Belva, kabumbu inakubali ile Sali. Hehe, baba mzazi tembea na mali ile kama namkataa hivi. Relaxi, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Asa anacheza Giba, anakosa kabumbu ile. Cheza vizuri Ali Ismail Belva, cheza sifuri. Mlebwa jaribu kucheza pala, anafanya block. Super Sunday, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Asku.
Mlevu anamwekea Giba, cheza Omar Jack kama anamdanganya hivi, bado anamiliki kabumbu ile, cheza vizuri Super Sunday. Giba anamdanganya, anamiliki kabumbu, inakuwa ni miguu yenye macho hii. Cheza Samuel, cheza vizuri Asa, cheza moja ile Lave, lakini kacheza ndivyo sivyo. Golikipa Katos ameshikilia kabumbu ile na ana relax kabisa, anaanza moja kwa moja kwa Ali Ismail, penyeza na kabumbu Super Sunday, cheza Super Eninga Jacques, cheza vizuri kwa Jacques tena, kama anawakataa hivi, mwili nyumba kweli kweli, weka pesi kule. Mlebu anacheza moja ile, Celeste Kashindi cheza kabisa kwa Jacques Omari, poteza kabumbu ile. Msimbo amekutana na ucheza vizuri Evarist Omari Jacques, cheza vizuri kumtafuta jezi nambari 14, lakini Msimbo ameucheza na umezama nje, umekuwa ni kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Etoile ambao wanaonekana kucheza kwa pressure ya chini.
Kocha.
Kombo amecheza ndivyo sivyo, na tafsiri ya refari wa katikati anasema kwamba ile ni foul. Mashabiki wanalalama, lakini ile si foul, sio handball, ile ni ball to hand inaitwa kwa lugha zile za Kimombo. Ni kabumbu ambayo inafuata mkono, na pia si mkono, ni bega lile ambalo alijaribu kucheza mchezaji wa timu hii ya Asku ambaye ni Lave. Cheza katikati hasa, cheza vizuri sana Simba Samueli mzee wa spidi, shikilia kabumbu, anamwambia tuondoke brother, mimi ni hatari sana. Amewaacha mwenyekiti, wajumbe wote wa timu. Cheza ndivyo, cheza vizuri sana Samuel mzee wa spidi huyu, cheza katikati kujaribu kumtafuta Ngena, ondoka na mali ile, anaambiwa simama. Cheza vizuri sana Evarist. Anasema kwamba kuna mchezaji yupo chini wa timu hii ya Etoile na tafsiri yake ile kabumbu haiwezi kuendelea wakati Kibendera alikuwa tayari amemuona. Naanza tayari Ali Ismail, cheza vizuri sana Haaland, Super Sunday hatari kwenye lango la timu ya Asku. Mtaalam Sunday na kabumbu ile, cheza vizuri sana kwa Hassan, zuia, weka shuti kule, off target. Ni shuti ambalo kama lingelenga goal lingekuwa na madhara makubwa sana. Ukiangalia kwa position ambazo Joshua alikuwa nazo, hakukuwa na la kufanya zaidi ya kuamini kabumbu ipo kwenye wavu. Kwanza Joshua napenyeza ile, cheza Msimbo anakutana na Lave kama anamdanganya hivi, ficha mali vizuri, jaribu kucheza Ngena, fanya block tayari Jacques, imezama nje, imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya Asku Belva. Mwaga maji katikati kule, Evarist cheza vizuri sana kwa saini familia hii ya soka, jaribu kulevo lakini Msimbo amefika, mezama nao nje. Anza tayari Jacques kwa Evarist. Evarist anacheza kwa Jacques, cheza vizuri sana, jaribu kumtafuta Hassan lakini kacheza ndivyo sivyo. Hii ni foul mbele ya macho ya kamera. Giba Msimbwa huyu, cheza mpira unatembea, cheza Giba vizuri katikati kule, cheza tayari Asa, au cheza tena kwa kichwa. Lave anakutana mara kwa mara na Msimbwa, cheza Ngena Belva levo katikati pale, Kashindi Celestin Hassan jezi nambari 10, cheza kwa Feruzi Machambe, cheza katikati kule kumtafuta Super Sunday, cheza vizuri, jaribu kumtafuta Haaland. Haaland anaficha kabumbu ile, lakini anafuatwa na Simba kweli kweli. Cheza katikati, acheza ndivyo sivyo. Lolonga ameutoa nje, umekuwa ni mpira wa kurusha ule kwa faida ya timu hii ya Etoile ambao wanaonyesha kupress kweli kweli kutafuta matokeo kwa dakika za mwanzoni. Bado O3 hawana hata majaribio. Celestin cheza vizuri kwa Haaland, amekataa mashambulizi Mlebwa. Filemon Isaac cheza kwa Hassan Super Sunday, gonga kichwa lakini mpira na Super Sunday miliki kabumbu ile vizuri, cheza vizuri kwa Jacques Omari. Jacques cheza mpira mwembamba sana kwa Evariste. Evariste anamwaga maji kabisa kule, cheza vizuri sana Joshua. Kibendera tari amekiinua, lakini ilikuwa haina foul. Ilikuwa si foul, amecheza mpira na amekutana na beki, na tafsiri ya soka ile haijaonyesha kwamba ni foul. Anaanza Joshua, cheza vizuri Feruz Hassan, cheza katikati kule. Eninga anamwambia Juma njoo, Joshua njoo. Anaanza moja kwa moja pale, jaribu kumtafuta Giba, lakini viwanja vya Afrika haviruhusu mipango kuwa matumizi. Wamebaki mtu 10 uwanjani timu ya Asku. Celestin cheza kwa Haaland, cheza ndivyo sivyo. Giba cheza vizuri kumtafuta Ali Ismail. Celestin cheza, Celestin cheza vizuri sana katikati kwa Hassan. Super Sunday anawakanga wenyekiti wa O3. Cheza Feruz Jacques ajaribu kucheza lakini mpira ndivyo sivyo, amemchezea foul Belva. Yupo chini Jacques Omri na ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Asku ambao bado mpira waliozoea kucheza mpaka sasa hivi bado haujaonekana. Unaweza ukajiuliza ni ukosefu wa mchezaji mmoja ambaye yupo kwenye first 11 tulimzoea sana. Asa anapanga kupiga free kick, lakini pia wachezaji wa Asku akiwemo Ngena pia na Love wana gusagusa mpira ule. Ajipanga Asa kupiga free kick, apewa maelekezo na referee. Asa cheza vizuri, Samuel anakataa, Feruz cheza kwa Haaland, ni Hassan penyeza na mali ile, Lualua bado anaishi uwanjani, cheza Feruz naondoa mashambulizi. Samuel Sande Jacques cheza vizuri kama mdanganya, kosa mali ile, mzee wa spidi chukua kabumbu ile, Ngena anacheza lakini pia anafundisha, poteza ile, cheza vizuri Ali Ismail amechezewa faulu na Ngena, anatoka lakini pia ukuta kuzuia, anasimama Hassan peke yake. Samuel cheza katikati kule, cheza vizuri sana. Wow! Asa Msemwa amepishana na gari la mshahara pale. Asku kwa mara ya kwanza kipindi cha kwanza hichi wanawasimamisha mashabiki. Asku moja, timu hii ya Etoile wanalaumiana tu pale mabeki wakati wote wawili. Ismail alivyokutana na Asa Msemwa na kabumbu ikasema wow, imegonga mlingoti na kusema mimi sitoki nje, lazima nitiki ndani. Cheza vizuri sana Samuel ambaye amekuwa ni mwiba kwenye ligi ya watoto wadogo, ni moja kati ya wachezaji ambao wameanza kuonekana kuwa tishio tishio kweli kweli, ni wachezaji ambao wamekuwa ni hatari kweli kweli. Kutana hasa lakini inacheza Ismail na wakashindwa kuzuia mpira ule ambao ulikuwa hauna madhara zaidi baada ya kupishana na golikipa. Wamepata bao na majaribio yakiwa bado ni madogo. Mashabiki wanakokotwa uwanjani. Etoile Wanza tari Etoile Celestin cheza katikati pale Feruz cheza Simba Samuel cheza vizuri sana Giba poteza mali ile, Haaland anaichukua. Filemon Isaac piga chenga na baki, weka boli kule, weka ndivyo sivyo Sunday, kabumbu inapita ile. Ilikuwa ni pesi nzuri, lakini Sunday hakuwa anahisi labda atapewa mpira ule. Simba Eninga cheza vizuri sana katikati, cheza Simba, lakini Chombo amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Evariste na ile ni foul. Asa cheza Lolonga Samuel cheza Asa Jacques anamwaga katikati vizuri, cheza vizuri Lolonga, jaribu kucheza Ngena Jacques cheza Giba Asa aokoa mali ile, jaribu kupiga kofi kule kumtafuta au Lomamba, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na Joshua Maenda ana relax na mpira ule awanzisha juu kabisa. Ngena cheza Ismail agutana tena Feruz. Refari, unaweza ukajiuliza ni miwani gani ambayo labda amevaa ambayo haina rangi. Ile ni cheza ndivyo sivyo, awanza Asa cheza vizuri sana Isaac ficha mali ile Mamba Belva cheza vizuri, kachezewa ndivyo sivyo na Aulo Mamba. Lazima kwamba uanze sifuri kule, si kwa mbele ambako ulikuwa machia Joshua. Uanza tari cheza cheza tena Super Sunday Mamba jaribu kuficha mali ile anapoteza. Giba kwa Msimbwa Kyombo na Evarist cheza vizuri sana, poteza kabumbu ile Jacques poteza kabumbu. Ngena anamwekea mzee wa spidi Samuel, amefanikiwa lakini kacheza vizuri Ismail Ali na Katose na mali anarusha juu kweli kweli, cheza vizuri sana Lolonga ameucheza tayari Toi Obadia Haaland Filemon cheza ndivyo sivyo, Giba anamwekea Eninga Simba, Simba ya mtu kweli kweli, cheza vizuri kwa Obadia. Refa anasema kabombo ni fair play, yupo chini mchezaji Isaac Filemon almaarufu Haaland. Limeenda kwenye umbali zaidi na mita 10 hivi. Katos ameanza kwa Asa, Asa anacheza katikati pale kwa Sunday, Sunday cheza vizuri Asa Asa na uanza cheza Lolonga fata Giba cheza katikati vizuri sana kwa utulivu wa hali ya juu. Msimu anacheza ndivyo sivyo Msambia na mali imezama nje, imelea nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Etoile. Asa cheza katikati ya uwanja, Giba anarudisha Feruz miliki kabumbu ile, weka katikati kwa Samueli, mtu hatari zaidi. Cheza vizuri sana Celestin, bado nao kijana hatari sana huyu, cheza vizuri bado anamiliki kabumbu Samuel, Zinapigwa chenga za kielektronic. Ali ondoa ule, cheza Belva katikati ya uwanja tu, hamna hata waitwa mmoja. Sambia cheza kwa Giba, gonga doba kwa Jack, kabumbu inakubali ile. Lave Mangala Giba, jaribio ambalo kwa ni nzuri zaidi, kile kabumbu ilikuwa juu kweli kweli. Anatoka jezi nambari 11 Jacques, na nafasi yake inachukuliwa na Biaombe Rashid.
Sula cha bodyguard ji.
Toka Biaombe Rashid, lakini pia anatoka Jacques na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 8 Rashid. Ni kijana ambaye ni machachari naye, piga kabumbu ya kutosha huyu. Asa anacheza na Ali Ismail, cheza jaribu kumtafuta Mamba Lulonga, tayari ameucheza na ameanza katikati kabisa, first touch ile ya Rashid, kijana hatari sana huyu, jaribu kucheza, anafanya block Belva Rashidi Biaombe, relax kweli kweli. Mtoto wa zamani, ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya Jashe Bilombe, jina halijamotea kabisa. Cheza Haaland, ndivyo sivyo. Evarist Asa cheza katikati, Hassan cheza ndivyo sivyo. Rashid mwaga maji katikati kule, weka kule, cheza vizuri, super save, clean sheet ya Joshua ile, moja kati ya nafasi zenye macho macho kweli kweli. Cheza vizuri sana, alikuwa ana vyovyote vile vya kufanya, alikuwa na vyovyote vya kufanya, lakini aliamua kucheza kwa kichwa, na refari wakati ameamuru ziongezwe dakika 3 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, tukiwa tunashuhudia mtanange huu wa robo finali, mechi ya mwisho kweli kweli kati ya Etoile na Asku. Asku akiwa ameongoza kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na imaliziwa na beki wakati ambaye ni Asa, lakini pia free kick ilipigwa na Samuel. Mshindi wa mtanange atakutana na Abe Manyuki wale wa mashariki kaskazini ya kambi ya wakimbizi ya Wakongo ipatikanayo Nyarugusu, kata Makeni, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, lakini Tanzania, East Africa. Kona ile wanapata Etoile Football Club na anaenda Rashid, unaweza kumuita ndege kubwa, Boigi mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Joshua, anauondoa Msambia, lakini bado anaishi nao Hassan, jezi nambari 10, tafuta njia, fanya bloku Msambia, cheza katikati pale Feruz, cheza Hassan, amedaka na merelax Joshua. Kumbuka hii ni hatua ya robo finali kama nilivyokujuza, na hii ni Kasaco TV. Kosa mpira ule Celestin Lave, ficha kandanda ile uta Obadia Toi, Toi Obadia, bado nao Toi, handball ameanza tayari Kashindi kwa Haaland, cheza katikati kwa Boeing, ndege kubwa, cheza moja kujaribu kumtafuta Hassan, jezi nambari 10, lakini anafuatwa na Simba Eninga. Cheza katikati vizuri kwa Mamba Aolo, jaribu kumpenyezea, mipango si matumizi, cheza ndivyo sivyo. Na tayari Joshua, cheza Simba, Giba anamwekea Samuel, mali imezama nje ile. Cheza Belva, weka katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Hassan Joshua wanza juu kule, cheza ndivyo sivyo. Habibu Kiombo anafuatwa na Evarist, ficha mali ile vizuri. Evarist anacheza sifuri kabisa kwa Boeing mtaalam, weka boli katikati, anakataa Lolonga.
Boing tena anamwekea Feruz, lakini tafsiri ya refari inasema kwamba Boing umempushi, lakini tafsiri ya baadhi ya makosa ambayo refari fanya unaweza ukajiuliza anayaona yeye aidha na macho yake pia kama anavyoshuhudia ya kwangu. Cheza Giba, Chombo anashindwa kuzuia na umezama nje. Evarist anza moja kwa moja kwa Asa. Asa anamiliki mpira ule, cheza katikati vizuri. Giba tuliza kabumbu ile, cheza vizuri sana kwa Kyombo, pisha Ngena. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Asku, bao 1-0 kwa faida ya Asku. Etoile bado hawajapata bao, na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Bashir nipo na John Robert, daktari kipindi cha Lala Salama kuhakikisha je ni Asku aidha ni Etoile Football Club ambao wataendelea na mashindano aidha na hatua ya nusu ya robo nusu fainali kumradhi, dhidi ya Manyuki wa Mashariki Kaskazini ambao ni Abei Trua.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana kipindi cha Lala Salama kati ya Asku na timu hii ya Etoile Football Club. Matokeo ya kipindi cha kwanza yakiwa ni mazuri, bao moja ambalo limefungwa na beki wa kati Asa akifanya OG wanasema Waingereza, na tayari kabumbu imeanza. Jezi nambari 8 Ngena ambaye anaonekana kwa kwenye performance nzuri na ni mara ya kwanza tunamshuhudia akianza. Mamba Aulu cheza sifuri kabisa kumtafuta Evarist Msembwa. Evarist anacheza sifuri kwa Ali Ismail, cheza vizuri Toi Obadia anawekea Sande, lakini anakutana na Simba Eninga, kutana na Simba Eninga, lakini wachezaji wa timu hii ya Asku akiwa wanafanya home up. Giba weka boli katikati pale kwa Ngena ambaye anaonekana kuwa na kiwango kizuri. Cheza Belva, pishia kabumbu ile. Evariste anacheza vizuri, relax kabisa na mpira, anamwekea Ali Ismail, cheza moja Msambia, kosa ule Kyombo. Evariste cheza vizuri sana Evariste, cheza tari Kanare mezama nje na imekuwa tayari ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Asku. Mwanza tari Lave arudisha tena kwa Msambia. Msambia acheza vizuri sana, mtafuta Ngena, penyeza na kabumbu, anaingia katikati, cheza moja, Ali Ismail achukua Boinge, relax na kabumbu ile, cheza vizuri sana Hassan kwa Boinge, tena kwa Samuel. Samuel weka kwa Lave, cheza Asa Celestin Kashindi na cheza juu, cheza vizuri sana Lolonga, tuliza vizuri sana Ngena. Ngena ni mchezaji ambaye nimemuona mwenye control, cheza vizuri sana Kashindi. Lave Mangala naoza, cheza Belva, cheza katikati kwa Giba. Giba na uokoa pesi biliani kwa Msambia. Msambia anapokea pesi, cheza ndivyo sivyo Ngena. Ali Ismail, Ali Ismail geukia golini, cheza katikati ya uwanja. Hassan aweka kifuani na relax kabisa na kabumbu, anajaribu kumwekea Haaland lakini Msambia mauzamisha nje na imekuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu hii ya Etoile. Evariste na uanza tari kwa Hassan, cheza vizuri sana Hassan, uanza katikati pale, cheza Simba. Hassan tena, Hassan anamwaga maji katikati pale, Obadia Toi Super Sunday, cheza vizuri kwa Samuel mzee wa spidi, amekutana na Celestin, cheza vizuri sana Sunday, cheza katikati pale Boeing, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Obadia, zuia Hassan, cheza katikati vizuri Boeing, Alikuwa na angalia vizuri, lakini pia mipango si matumizi na mguu hauna macho, lakini alikuwa anajitahidi kuwa na mawazo ya kuunganisha shuti moja kwa moja, lakini kabumbu ilienda ndivyo sivyo, takriban mita 6 hivi kuelekea lango. Joshua Maenda, golikipa huyu wa timu ya Asku, na uanza katikati ya uwanja, cheza Feruzi Machambe. Evariste anaongeza kabisa nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Etoile, ni kwa faida ya timu ya Asku. Naanza Msambia, ficha mali Giba, cheza vizuri tayari, kabumbu imeelea nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Etoile. Na uanza tayari Boeing, cheza Msambia tayari, miliki kabumbu ile, cheza vizuri kwa Ngena. Ngena cheza mbele pale, Ali Ismail cheza vizuri under pressure, pigwa chenga moja, ficha mali, lakini mpira hauna maana zaidi anaocheza. Aulo Mamba cheza kwa Celestin Samuel, mzee wa spidi, mzee wa kazi kazi kweli kweli, zama nje tayari. Celestin kwa Sande, cheza vizuri sana Sande, cheza kwa Hassan Feruzi na winua juu Mamba, cheza vizuri Giba, Feruzi tena Haaland, Msambia anaokoa jahazi. Evarist Msembwa cheza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, refa anasema fair play, kabumbu iendelee. Ngena anaondoka na mali ile, mezama nje na imekuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Etoile, lakini yupo chini jezi nambari 5 wa timu ya Asku ambaye ni Msambia, kijana ambaye nilimshuhudia akicheza mpira mzuri zaidi kwenye mechi ya Asku dhidi ya Club United. Alizigonga zote 90 ambazo zilikuwa na mafanikio zaidi baada ya Samuel kufunga bao la ushindi. Ali Ismail Mamba cheza vizuri sana Joshua Toi hadi ameuendeleza nje. Celestin cheza kule kutafuta Mamba. Mamba anaficha mali ile na ucheza tayari Simba, kwani ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Etoile. Mamba Aholo cheza kwa Celestin. Celestin tena kwa Mamba, cheza vizuri Super Sunday, pigwa chenga biriani. Ametoka Tanganyika Lucky Dube, amecheza dakika 12 pekee na nafasi yake imechukuliwa na Kasanga Sefani. Imekuwa sabu ambazo wamefanya zote mbili zimekuwa hazina maana zaidi, si sabu ambazo ni saidizi. Alikuwa chini Samuel, lakini amesimama. Anaonyeshwa kadi nyekundu Samuel. Cheza hiyo kadi nyekundu Samuel. Kimetokea kitu gani?
Mtoto nje sasa bana.
Mashabiki wanasema kwamba zidi kupoteza muda, lakini pia golikipa wa Asku yupo chini pale. Na ambalo baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu ni moja kati ya mapigo makubwa zaidi. Alimgonga, alimpiga beki wa Timu ya Etoile na kapigwa kadi nyekundu. Vizuri Asa, cheza vizuri Kasanga, Shukuru anaingia katikati pale, piga chenga na kubali Kasanga! Wow! Wow! Cheza vizuri Kasanga amepewa pesi biriani kutoka kwa Shukuru, akaweka kubaya. Mpira unakuwa mwenye uzito zaidi ya golikipa, na golikipa hana la kufanya zaidi ya kuweka ndani, zaidi ya kuamini kabumbu inagonga nyavu. Timu ya Asku wanakuwa, golikipa alipigiwa shuti hatari sana na akatulia na mpira upo wavon. Cheza vizuri sana Sefani Kasanga. Kombe alipewa maneno sana huyu, lakini anawakosha sana mashabiki. Piga shuti moja hatari sana, golikipa Katos Anyanga ameuweka mwenyewe nyavuni kama alivyofanya golikipa wa timu ya Jashe Bilombe Ngabire Aniset. Mechi ikiwa ni hapa hapa, upande ni ule ule, walopiga ni tofauti, lakini aina ya goli ni ile ile, upande ni ule ule, uwanja ukiwa ni huu hapa. Ilikuwa ni moja kati ya siku nzuri sana ambazo walishuhudia timu ya Asku. Cheza tari Shukuru, mashabiki wana relax kweli kweli. Hassan anagusa tari, cheza vizuri kwa Ali Ismail, acheza moja tari Shukuru amepita tari Shukuru, Shukuru anaondoka na kabumbu, weka goli kule nje, na golikipa ameucheza Katos, imekuwa ni kona ile. Unaweza ukajiuliza hawa Etoile walivyokuwa mtu 10 uwanjani walikuwa wanacheza vizuri, lakini sasa hivi nyekundu kupitia Samuel, lakini pia nafasi imekuwa ndivyo sivyo, wanapoteza, wamepotea kabisa uwanjani. Hii ni Africa brother, unaweza ukawa nusu, lakini kama mnacheza kama wengi uwanjani. Cheza Katos, cheza vizuri, relax ground Tumba, cheza katikati vizuri kwa Mamba, naurudisha tena Msambia, chukua Katos, ameanza moja kwa moja kwa Isaac, cheza vizuri sana Isaac, cheza vizuri Filemon, lakini wanampa favor Obadia, alikuwa hajaonyesha chuchu Isaac Filemon. Asku sasa hivi wanaendelea na mabao mawili ya kuwapa tiketi 100% ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali na kukutana na timu ya Abe. Cheza vizuri sana Gloire Sunday Songolo, poteza kabumbu ile. Cheza hatari Asa, cheza katikati vizuri kwa Boinge. Boinge anaweka katikati, cheza Mamba. Haaland offside tayari, mwachia pale beki Obadia, cheza ile amekosa Boing, cheza katikati vizuri kwa Isaac. Obadia ameucheza, lakini tafsiri inasema kwamba amecheza ndivyo sivyo. Hatua ya robo fainali watoto wadogo cup zimeisha kwa faida ya timu ya Asku mabao 2-0, na wamefuzu moja kwa moja kuendelea na mashindano ya watoto wadogo cup, ambako mtanango wa nusu fainali watacheza dhidi ya timu ile ya Abe au unaweza ukaita Abe Trois. Ni Kasaco TV na mimi ni Lopa P Captain El Milagroso Sango za Empire on the fire John Robert. Tukutane hatua ya nusu fainali kwa ajili ya kuendelea na watoto wadogo cup. Hii ni Kasaco TV kama Usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe updates na ligi ya watoto wadogo inayoendelea hapa Kasako. Bye.
Kasako TV, we make it happen.